A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, kwa mapenzi yake, ametuchunga chunga mpaka tumefika muda kama hunu. Twasema alhamdulillah, na tumuomba Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wa kheri na baraka ndani yake, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuendelea katika kueleza kiswa kitukufu cha Isra, safari ya Mtume kutolewa Almasjid Alharam Makka kupelekwa mpaka Baitul Maqdis Almasjid Al-Aqsa, kwa malengo Mwenyezi Mungu aliyoyasema, linuriyahu min ayatina, ili kwa ajili ya kumwonyesha mtume kutokamana na aya zetu, alama zetu, miujiza yetu, tumuonyeshe mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mambo ambayo kwamba kinadharia ya binadamu yale aliyoonyeshwa mtume, kinadharia ya mwanadamu ni mambo ambayo yako chini ya uwezo wake wa kiakili. Safari hii lau utaelezwa masafa yake kutoka Makka mpaka Masjid al-Aqsa ni masafa makubwa. Watu kuenda wanachukua mwezi mzima na kurudi mwezi mzima, kuenda mwezi kurudi mwezi. Lakini Mtume za sallam alipelekwa kwa usiku mmoja akafika Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, na akatolewa Masjid al-Aqsa akapelekwa mpaka mbinguni, tena katika ulimwengu mwingine kabisa, akapelekwa mpaka hata raa rasulu rabbahu, mpaka mtume akaenda akamuona Mola wake. Kwa hakika ni kiswa ambacho kwamba mpaka akili yako iwe ni akili iliyochaguliwa na Mwenyezi Mungu, kama akili ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Sayyidina Abu Bakar baada ya kuelezwa kisa hiki, yeye alisema na muwafiki mtume hata kama habari ni za mbinguni. Kwa hiyo sisi hapa tuko katika kukieleza kisa hiki ajiba, kisa ambacho kwamba ni cha maajabu, ambacho kwamba kina ibra, ambacho kwamba kina mingi sana kimekusanya, bali ni kisa ambacho kwamba kimebeba Uislamu, kisa ambacho kwamba kimebeba Uislamu kikichunguza ndani yake. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume za sallam jana kama tulivyoelezea, alipotolewa Mtume Makka akaenda katika ile safari yake, akakutana na akaona aliyoyaona ambayo tulieleza, lakini mpaka akafika sehemu Bwana Mtume za sallam akawaona watu wanabondwa bondwa vichwa vyao, kila vikibondwa vinarejea tena kama vilivyokuwa vichwa vile. Mtume akauliza, ma haulai? Akamuuliza Sayyidina Jibril, mwalimu wake, rafiki yake, ambao kwamba rafaqa ma'ahu, alikuwa pamoja katika hunu msafara. Akamuuliza mfano gani ule? Akaambiwa mfano ule ni watu ambao kwamba vichwa vyao vyaona uzito katika jambo la kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhabu yao ni ile ya kubondwa bondwa vichwa vyao. Na hivi jana tulieleza Kwa urefu kiasi fulani tulieleza, lakini na tukaeleza namna adhabu watakazopata wale matariku swala, watu wenye kuacha swala. Mtume sallam aliyaona hayo, lakini Mtume sallam akatoka akawa yuwaendelea na safari yake. Katika kuendelea na safari yake kufika mbele kule, akaona watu, famarra ala qaumin ala aqbalihim ruqaun, akapita watu akawaona watu zile nguo walizovaa mbele yake zile nguo zina viraka na nyuma yake nguo zile zina viraka. Wa ala adbarihim ruqaun, na nyuma yao kuna viraka. Hawa watu Mtume alipowaona ambao sifa yao ni hiyo, nguo zao mbele zina viraka, nyuma zina viraka, hawa watu yasrahuna kama yasrahu al-iblu, wanalisha kama vile anavolisha ngamia. Binadamu, lakini wanalisha kama vile ngamia anavolisha. Hawa Mtume sallam akawaona watu wao, akawaona watu hao wanalisha kama anavolisha ngamia na mbuzi. Yaakuluna dharia, yaakuluna dharia wazaquma, hawa watu wanakula dharia, miba, wazaquma na vyakula vya motoni, yani vyakula vya miba, wanakula miba na vyakula vya miba. Mtume akawaona, mifano gani ule watu ambao suruali zao mbele zina viraka, nyuma zina viraka, watu ambao wanalisha kama wanavyolisha ngamia, mbuzi, makondoo, watu ambao kwamba wanakula miba na wanakula azaqum, vyakula vya motoni. Mtume sa sallam alipoona hali ile, akaona pia wanakula makaa ya moto wa Jahannam na mawe ya moto wa Jahannam. Yani akawaona watu sampuli hiyo. Mtume hakuweza kuvumilia, akauliza, ni kina nani wale ambao kwamba, ni mfano gani ule wale wanaolisha kama wanaolisha ngamia na mbuzi ni kina nani? Wale wenye kula makaa ya moto wa Jahannam ni kina nani? Wale wenye kula zakum ni kina nani, ambao sifa yao nguo zao zina viraka nyuma na mbele? Mtume akamuuliza Sayyidina Jibril, wale ni kina nani? Sayyidina Jibril kwa kuwa ndiyo mwalimu wake anayemweleza kila kitu kinachoonekana katika njia, Sayyidina Jibril akamweleza, akamwambia watu wale, la yuadduna sadaqatu amwalihim, sadaqati amwalihim, wale watu la yuadduna sadaqati amwalihim, wale ni watu mabakhili, wale ni watu ambao kwamba mali wanazo lakini hawatoi zaka za mali zao. Ndio mfano ule, yale yote unayoyaona ile ni adhabu ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kwa sababu hawatoi zaka za mali zao, ndio adhabu yao ni ile. Ndugu zangu wa Kiislamu, mpaka hapa twapata ya kuwa kwa mfano huu ambao Mtume aliuona wakati yuko katika safari yake ya Isra, yuwatembea, kwa huu mfano aliouona tayari ni mfano ambao wakupa picha ya kuwa wakwambia ya kuwa watu ambao kwamba wana mali, watu ambao kwamba wana pesa na wana mali Mwenyezi Mungu amewapa, hao watu ikiwa hawatotekeleza kutoa zaka, ikiwa watu hao watakuwa ni mabakhili, basi kwa mfano huu ni watu ambao kwamba wana hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu yao ni ngumu na adhabu yao ni kali. Watu kama hawa watakwenda kula makaa ya moto, watakwenda kula miba ya zakum, watakwenda kula zakum, matunda ya motoni.
kwa sababu ya ubakhili wao ambao wako nao. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ilikuwa akiwaambia maswahaba zake, msitamani kuwa na mali. Yule sahaba ambaye akiitwa Thalaba bin Hatib, Thalaba bin Hatib alikuwa fukara sana, alikuwa maskini sana, lakini hakuridhika na ile hali ya umaskini na ufukara, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbembeleza, ambaye ya Rasulullah, na kuomba na mimi uniombee Mungu, Mwenyezi Mungu na mimi anipe ngaa vijimali, sababu hali hii mpaka lini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waihak, sitake hilo. Mtume ndio pale akamwambia yale maneno maarufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomwambia Thalab, akamwambia qalilun tuaddi shukrahu, kile kichache ambacho kwamba utamshukuru nacho Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, min kathirin, kuliko kile kingi, min kathirin la tutiquhu, kuliko kingi ambacho kwamba hutoweza kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tutiquhu. Haya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia usiombe mali Thalaba. Lakini Thalaba hakusikia, akaona hapana, Rasulullah, hajua mimi ni sahaba wako, waridhika niishi hivi? Akambembeleza Mtume, akambembeleza Mtume, Mtume akamwambia haya, akamwombea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ampe Thalab. Twaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku kijimbuzi cha kike. Kijimbuzi kile kikakua, kikaja kikazaa kimbuzi wale, baada ya kuwa alikuwa ni mmoja, wakaongezeka, wakazaana, wakazaana. Huyu Thalaba ambaye kwamba alikuwa ni hamamatul masjid, ambaye kwamba ni njiwa wa msikitini, ambaye kwamba alikuwa ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, alikuwa ni kipenzi wa Mtume, rafiki ya Mtume, yuko karibu na Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi. Lakini baada sasa mifugo ya mambuzi makondoo kuwa mingi, ikawa Thalaba swala ya jamaa haipati. Thalaba haipati swala ya jamaa, haipati swala ya jamaa, mifugo yaongezeka, ikawa sasa hapati swala, ikawa swala mbili yaja kuziswali kwa wakati mmoja, ikawa swala sasa yuazikusanya, yuaja kuziswali ishai baada ya shamaliza kuchunga mbuzi zake. Akawa na sasa hii mifugo sasa haiwezi tena kukaa mjini hapa, haifai kukaa mjini, ni wingi kila upande, ni mbuzi zake tu, kila upande ni mbuzi zake, zina kera, watu wanapiga kelele. Akatoka nje ya mji huyo, akagura, akaenda mashambani, kuishi mashambani. Ilipofika sasa siku ya kutoa zaka, Thalaba akafuatwa, akatumwa, akafuatwa, akaambiwa. Mtume akatuma maswahaba waende wakachukue zaka kwa Thalaba. Maswahaba wakatoka wakaenda mpaka nyumbani kwa Thalaba. Hapa ndipo wakakutana na Thalaba, wakaambia, bwana Mtume ametutuma tuje tuchukue zaka kwako. Angalia maneno aliyotoa Thalaba. Mtume alimwambia usitake mali, kile kichache ulicho nacho mshukuru nacho Mwenyezi Mungu ni kheri, usitake mali. Leo Thalaba aambiwa na Mtume, Mtume ametuma watu, aambiwa na Mtume tutaka zaka. Masahaba wamekwenda ambao kwamba wametumwa na Mtume. Thalaba maneno aliyoyatoa, sikiza maneno aliyoyatoa Thalaba, akaanza kusema hivi, hiyo aya ya zaka haikushuka kipindi kile nilipokuwa maskini, eti leo ndo aya hiyo ya zaka ndo yashuka? Angalia maangamivu haya, aya ya zaka ndo yashuka, wakati ule nilikuwa maskini sikusikia masala ya zaka wala nini. Leo Thalaba nimekuwa hivi, ndio ati nitoe zaka? Pana. Thalaba akakataa.
Mtume sallam siku ameondoka ulimwenguni, Thalaba sasa ndio imempata ile nini no haya yachukua yasipeleka. Sayyidina Abubakar akazikata. Ikafika wakati Sayyidina Umar achukua, Sayyidina Umar naye akasema nini? Ikiwa Sayyidina Abubakar mtume, wakati wa mtume hukutoa wewe, na ikiwa wakati wa Sayyidina Abubakar alikataa, na mimi pia sitozichukua. Kama sikuangamia huko ni nini? Thalaba yule ambaye kwamba alikuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zaka ni mbaya, yani astaghfirullah, ubakhili ni mbaya sana. Wale watu ambao kwamba hawatoi zaka ni watu wabaya sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda safari yake ya Isra akawaona wale watu ambao hawatoi zaka, wanakula mazakum, wanakula miba, wanalisha kama wanavolisha ngamia na wanyama wengine kama mbuzi, wale ambao kwamba hawatoi zaka, hawakutoa zaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'anul Karim ndio pale alipotuambia Mwenyezi Mungu, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, wasidhanie tena, wasidhanie wale ambao kwamba yabkhaluna, wanafanya ubakhili kwa kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amewapa, wasidhanie kwamba ni kheri. Yani wewe ukawa wafanya ubakhili nacho, Mungu amekupa, na Mwenyezi Mungu mwenyewe asema almalu mali, ishtari jannati bimali, mali zangu mimi si zako, inunue pepo kwa mali zangu. Toa zaka, toa sadaka. Leo wewe umepata, badala kuangalia mayatima, badala ya kuangalia mafukara, badala ya kuangalia maskini, utoe zaka. Waona kama wenzako umezizuia, una ubakhili nazo, walisifanyia ubakhili nazo. Mwenyezi Mungu akwambia musidhanie wale ambao kwamba wanafanya ubakhili katika kile ambacho kwamba mimi nimewapa, msidhanie kwamba ni kheri kwa wao, bali huwa sharrun lahum, bali ni shari kwa wao. Sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, kile walichokifanyia ubakhili siku ya Kiyama watakwenda kutatiwa tatiwa nacho. Sayutawaquna, watakwenda kutatiwa tatiwa nacho kile walichokifanyia ubakhili nacho siku ya Kiyama huko. Yale mijipesa yako, migari yako itageuka, yale yatageuka siku ya Kiyama, itakuwa ni adhabu tupu. Ubakhili si mzuri. Na ndio pale katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, Sayyidina Abi Huraira asema katika hadithi, Mtume asema man atahu Allahu malan, man atahu Allahu malan, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mali, falam yuaddi zakatahu, akawa mtu yule hatekelezi kuzitoa zaka. Mungu amempa mali, mtu amepewa mali na Mwenyezi Mungu, falam yuaddi zakatahu, akawa yule mtu hazitoi zaka mali zile, muthila lahu yauma alqiyamati shujaan aqra, zile mali siku ya Kiyama muthila, zitakwenda kugeuzwa, zitakuwa ni shujaa al-aqra. Shujaa al-aqra, ndugu yangu, wamjua shujaa al-aqra ni nyoka, joka ambalo katika riwayati zimekuja lina vichwa 70 au kama qala. Lakini shujaa al-aqra ni nyoka mbaya sana, mwenye sumu kali sana. Imekuja hadithi tofauti tofauti, shujaa al-aqra yule nyoka lau atatema mate yake katika ardhi hakutomea kitu chochote. Sasa yule ambaye kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu mali alafu walam yuaddi zakatahu, na wala hakutoa zaka kwa mali zile, zile mali zitageuzwa, muthila lahu, zitageuzwa kwake yeye shujaan aqra, zitageuzwa ziwe ni shujaa al-aqra, mali zile zitageuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha alafu utatiwe nayo hiyo joka. Mali zimegeuka ni joka kubwa alafu utatiwe nazo sasa, utatiwe nalo sasa. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Waliopewa mali, ndugu zangu wa Kiislamu, toeni zaka za mali ikiwa imefika ule muda wa wewe kutoa zaka. Usiwe bakhili, si zako hizo eh? Ni Mwenyezi Mungu, mali ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huenda kukupatia wewe, amekupatia kwa ajili na wewe utoe, amekupatia kwa ajili ni mtihani. Lakini ulipopatiwa ukaona nzako, ulipopatiwa ukaona ufanye ubakhili nazo, ulipopatiwa ukaona ukitoa utafukarika. Na hii kuona utafukarika ni fikra ya sheitani. Sheitani ndio hukutia fikra akakwambia, ukitoa utafukarika, ukitoa zitamalizika hizo mjipesa yote unayo hiyo eh? Lakini waona nikitoa tapungua mimi. Na Mtume swalla salam akwambia anfiq unfiq alaika, ukitoa ndio zitazidi. Lakini wewe waona la, wewe waona ukitoa ndio zitapungua. Fikra ya sheitani hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Shetani fikra yake ndio hiyo. Shetani ya'idukumul faqra, shetani hukwambia, hukuahidi, hukwambia sikiza bana, ukitoa mali zitapungua, bali zitakwenda kuisha kabisa, utopata. Yaidukumul faqra, yuwawatia hofu, yuwawaahidi ufukara shetani na uchafu. Huku shetani akutia hofu, akuahidi kwamba ati mali ukizitoa utafukarika, utakuwa fukara, walfahsha, alafu yakuamrisha ufanye machafu. Mali zile zile utakwenda kuzitumia kufanya machafu, mali zile zile utazitumia kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huoni kwamba wewe wapoteza, huoni kwamba wamwasi Mwenyezi Mungu kwa mali zako, wamwasi nazo Mwenyezi Mungu, lakini hulioni hilo. Ila kwenye sasa kutoa zaka na kutoa sadaka na kuangalia mayatima na mali zako, waona tafukarika mimi, zitamalizika hizi. Lakini uko tayari pesa zile zile utoe miji pesa uyaharibu kwa sababu ya mambo ya kipuuzi, mambo ya kiulimwengu, ili uonekane wewe. Ona ndugu zangu wa Kiislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haswa waliopewa kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitoe fi sabilillah, kitoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo tu la uhai wa ulimwengu, mali na watoto. Kwa hiyo ukiona mali zile zinatul almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo tu la ulimwengu. Mwenyezi Mungu amekwambia wewe hiyo mali ulionayo, akatuambia Mwenyezi Mungu wa anfiqu mimma razaqnakum, hukuambiwa utoe chote ukimalize kwa kukitoa fi sabilillahi sadaqa. Mungu hakuambia utoe chote, lakini amekwambia wa anfiqu mimma razaqnakum, baadhi ya vile ambavyo kwamba tumewaruzukuni. Mwenyezi Mungu akwambia yeye ndio aliotoa, yeye ndio aliokupa. Basi Mwenyezi Mungu akwambia wa anfiqu, toeni mimma razaqnakum, baadhi, so vote, baadhi ya vile ambavyo kwamba tumewaruzuku, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajajiliwa na mauti, ikawa sasa roho yaanza kuvutwa, roho sasa imefikia kwenye hulqum, fayaqula, sasa ndio aanze kusema laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu na kuomba, laula akhartani, ungelinichelewesha ukanipa muda kutokamana na haya mauti ambayo kwamba yamenifikia mimi sasa hivi, hii ajali ambayo kwamba iko karibu. Fa asaddaqa, sasa nitoe zaka, nitoe masadaka. Fa asaddaqa wa akum minas salihina, na mimi sasa niwe katika wema. Hapo sasa roho imefikia kwenye hulqum, ati ndio afikiria kutoa zaka, ati ndio afikiria kutoa sadaka, ati ndio afikiria kuangalia mayatima. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi Wakati itakapokuja ajali yake, mauti yatakapokuwa yamefika, Allah haicheleweshi nafsi, utakwenda tu. Alafu sasa zile mali zako ambazo kwamba wazifanyia ubakhili, sasa zitaanza kutumika na mawarithi wako, watoto wako. Sasa iwe insha Allah wawe wale watoto ni wema, lakini ikiwa ni waovu, sasa ndo waonyeshwa kule uliko, waona mali zako zinavyofanywa. Ulikuwa hutaki kutoa, ulikuwa ni bakhili, eh? Ulikuwa ni bakhili. Sasa waonyeshwa, waona zile mali zako ambazo kwamba ulikuwa hutaki kuzitoa, watu namna wanavyouana, watu namna wanavyorogana, watu namna wanavyofanyana mabaya, watu namna wanavyopelekana makotini, watu namna wanavyohusudiana na mali zako zile zile, watoto wanavyokatana, mtoto huyu hazungumzi na yule nini, kwa sababu ya mali wanazotetea za baba alizoziacha. Basi kwa nini mali hizo ambazo baadaye watoto watakuja kupigana wamwage damu, kwa nini huzitangulizi ukazitoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazitoa fi sabilillah, eh? Ukaangalia mayatima, ukatoa zaka kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, waliopewa mali, waliopewa senti, wakapewa mali nyingi, ujue ni mtihani huo umepewa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hapa tuko katika kukieleza kisa cha Isra, tuko katika kueleza mambo aliyoyaona Bwana Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi katika safari yake hii ya Isra, katika safari ambayo ilikuwa ni nzito sana. Mtume alionyeshwa hawa watu ambao watu kama watu hawa Mtume aliona mbele yao kuna viraka na nyuma yao kuna viraka katika zile nguo zao, nyuma yao kuna viraka. Hawa watu yasrahuna kama yasrahul iblu wal ghanam, wanalisha kama vile wanavyolisha wanyama, kama wanavyolisha ngamia, wanavyolisha mbuzi. Alafu hawa watu wanakula miba na wanakula makaa ya moto na wanakula zakum, ambao vyote ni vyakula vya motoni hivi, wanakula zakum. Hawa watu hii ni adhabu yao, wanakula makaa ya moto. Na ile mali unayoonea bakhili wewe, Mtume aliambiwa kwamba hawa ni wale mabakhili hawa, wale ambao kwamba hataki kutoa zaka ndio wanakula makaa ya motoni. Mali zao ile ni ile mali sasa, ile mali Mwenyezi Mungu amegeuza makaa ya moto, ile mali Mwenyezi Mungu amegeuza miba ya motoni, ile mali Mwenyezi Mungu amegeuza zakum, ile mali Mwenyezi Mungu amegeuza adhabu, amegeuza, amekuwa zile mali zimekuwa ni joka kubwa, shujaa al-aqra. Mtume akaenda akaonyeshwa alipokuwa yuaenda safari yake ya Isra. Ndugu zangu wa Kiislamu, bado Mtume anaendelea na safari yake, akaona hawa watu ambao tumewazungumza, ambao walikuwa ni wazito na kutoa zaka, hawatoi zaka. Kwa ufupi, hawa watu ni mabakhili, hawa watu ni mabakhili, hawataki kutoa. Kwa hiyo ile Mtume akaambiwa na Jibril, wale ni wale mabakhili katika ambao hawataki kutoa zaka, mfano wao sasa ndio ule wanafanywa, ni adhabu yao ni ile. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni nasaha, pamoja na kuwa tukieleza kisa cha Israi Mtume aliyoyaona njiani, lakini hapa hapa ndani yake tupata mauidha, tupata nasaha ya kuwa ndugu yangu, ukiwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali itoe fi sabilillah. Angalia kina Sayyidina Abubakar walitoa mali zao zote. Mtume auliza, mmebakisha nini nyumbani? Amba, nimebakisha Mungu na mtume wake. Mali zote ametoa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asitoe salamu kwa watu kama hao? Kwa nini hawa watu wasibashiriwe pepo? Watu walikuwa wakishindana kutoa, leo sisi twashindana kuzuia. Tumabakhili, twashindana kuzuia, mpaka kule kuzuia kwetu kwa namna mtu anavyozuia, hataki kutoa, bakhili. Mtu amekuwa bakhili mpaka kiasi cha kuwa ni kama kile kiswa Kilichotolewa kile, wale mabwana walipokuwa wasafiri wako katika dau, mashua, katika dau, wakati wanatembea maji mingi, wanatembea, mara mmoja akaenda akaanguka. Akianguka sasa, mwenzake yompa mkono, amwambia lete, amwambia shika, lete. Yule bwana hataki kutoa mkono, lete, anwa maji baharini, hataki kutoa mkono. Mwenzake kule akamwambia, huyo bwana mbakhili, hakuzoea lete, amezoea shika, mbakhili huyo. Ile lete ni kama ambayo amwambia nipe. Sasa usimwambie nipe, lete, mwambie shika, sababu mbakhili. Okay, kumbe mbakhili. Shika, ndio akatoa mkono. Angalia ubakhili unavyowafikisha watu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumezungumza haya machache na tumuomba Mwenyezi Mungu iwe ni kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlas kila tunachokizungumza, ya Rab, iwe ni kwa ajili yako na kwa ajili ya kuongoza umma. Ndugu zangu wa Kiislamu, haya ni mawaidha, hiki ndio kisa cha Isra, cha al-Isra. Haya ndio Mtume sallam aliyoyaona njiani, na bado tunaendelea kuyaeleza aliyoyaona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu atupe, atufahamishe, atupe ilmu zenye manufaa. Mwenyezi Mungu insha Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.